Baba wa utukufu wote na nguvu, katika hilo jina lipitalo yote lenye nguvu, ninakushukuru tena kwa asubuhi nzuri njema, kwa siku hii ya pekee. Asante kwa fadhili zako, kwa rehema na neema, Baba yetu na Mungu wetu. Baba, tunaomba tena utujalie kwa Roho wako na kwa neema yako kusikia na kufahamu neno lako takatifu katika jina la Yesu. Yule aliye dhaifu wa mwili au wa roho, ninaomba akahudumiwe sasa, akaponywe katika jina la Yesu. Asiye na amani wala furaha akapokea furaha tele na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kila mmoja kwa kadiri yake ninaomba ahudumiwe, aponywe, awezeshwe katika Roho Mtakatifu sasa na wakati wowote katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana utuangalie na kutujalia hayo. Amina, amina. Bwana Yesu Kristo akubariki, neema na rehema ziwe juu yako sasa na wakati mwingine wowote katika jina hilo lenye uweza na mamlaka. Amina. Karibu tena tulipate neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya kwanza. Wakolosai sura ile ya kwanza. Tujifunze au tunapewa kitu kingine asubuhi juu ya watakatifu waaminifu, juu ya watakatifu waaminifu. Neno la Mungu linasema katika sura ya kwanza, nianzie mstari wa kwanza, nianzie wa kwanza nitakwenda mpaka ule wa 9. Anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyowafikia kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mliposikia mkifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Mstari wa 7, kama mlivyofundishwa na Epafro mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu, naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Amina. Kwenye mstari wa 9 ndipo ambapo ujumbe wa sahihi unakita sana, utasimama sana, kujazwa mapenzi ya maarifa ya kimbingu katika roho, rohoni. Haleluya. Ujumbe huu, neno hili takatifu la Mungu linasema nasi kwa mambo makubwa kabisa mazuri. Kanisa linaelekezwa kufanya hivi. Mkristo au Wakristo tunaelekezwa au tunaonyeshwa mambo ya kutufanya ambayo tutafanya tupate zile baraka tele na tuendelee kuongezeka na tuweze kuzaa matunda ambayo ulimwengu wote utaona na kuendelea kufunguliwa wengine katika vifungo. Basi kwa ndugu watakatifu waaminifu, mtakatifu au watakatifu na waaminifu, hizi ni sifa ambazo ndizo sifa au ndio vigezo vya kutufanya tuingie mbinguni au tuendelee kuitwa wana wa Mungu na wanaostahili. Utakatifu, uaminifu. Zipo na nyingine, lakini hizi ni kubwa pia tena. Utakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo hii ni ya kipekee sana na kubwa. Watakatifu alafu ni waaminifu. Mtu anaweza akawa mtakatifu alafu pia akakosa uaminifu. Mtu anaweza akaitwa mlokole, mwana wa Mungu, lakini eneo la uaminifu hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa mtakatifu lakini pia na muaminifu. Sije kuwa mtakatifu alafu uaminifu unakosa. Hiyo itakuwa umejipunguzia kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni habari ya watakatifu waaminifu ambao Mungu neno lake linasema neema iwe kwao na amani Tunatakiwa kuwa na neema na amani. Watakatifu, tunatakiwa tuwe watakatifu, waaminifu, waliojazwa neema na imani. Waliojazwa neema na amani na imani. Watakatifu waaminifu. Mambo haya ni muhimu yawe kwetu, yatujaze siku zote. Yaani kuwa mtakatifu, muaminifu, mwenye neema na amani. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wake na uweza wake utufanyia sisi kuendelea kuishi na kukua na kuongezeka. Basi ujumbe huu unakutaka ukazidi kujazwa neema, imani, amani, uaminifu na kuendelea kwa mtakatifu. Endelea kuzing'ang'ania sifa hizi au vigezo hivi ambazo hivi vinatufanya kuingia mbinguni au kuendelea kukaa kwenye taifa takatifu au kuendelea kukaa kwenye sifa njema na kumpendeza Kristo. Siku zote tunatafuta kumpendeza Bwana Yesu, tunatafuta kumpendeza Bwana Yesu. Anasema twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote, siku zote. Mstari wa 4 anasema tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote. Watakatifu waaminifu wanakuwa na kazi, wakuwa na huduma hii, kuombeana, kuendelea kuwa na imani, kuwa na ushirika na watakatifu wenzao, watakatifu na watakatifu wenzao, Wakristo kwa Wakristo. Biblia inasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo hapa pia ni kuhudumiana, naelekeza namna ya kuhudumiana na kuhudumiana kwa maombi. Paulo anasema hatukuacha kuwaombea, lakini na sisi kuombeana. Sasa Wakristo waombeane, watakatifu wanatakiwa kuombeana, kuombeana, wawe na imani, utakatifu na mambo yote yanayostahili, yanayofaa. Kuombeana ni muhimu. Ombea wenzako, usijiombee mwenyewe, usijiombee mwenyewe, ombea na wengine, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili. Kwa sababu ya tumaini tulilowekewa, tumewekewa akiba, basi tunatakiwa kuendelea kubebana, kusaidiana, kuombeana, kushikamana. Haleluya! Kuombeana, kushikamana wakati wote inastahili, inafaa, hiyo ni njema, ni njema kabisa. Mstari ule wa 7 anasema kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi aliye mwaminifu, mtumishi aliye mwaminifu, mtumishi aliye mwaminifu, mwaminifu kwa Yesu Kristo, mwaminifu kwa Kristo Yesu. Unaona uaminifu unarudiwa hapo mara nyingine, unarudiwa kutajwa. Maana yake ni eneo muhimu au ni sifa muhimu ya Mkristo kuwa nayo, muaminifu na utakatifu, kuombeana, kushikamana, kubebana. Haleluya, ili Kristo aendelee kutukuzwa. Naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Upendo ni tunda hili, ni tunda hili, na inatupasa kuendelea kuwa na upendano, upendano, upendano wa Kristo. Sawa, anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Maombi na dua. Anasema haachi kuendelea kuombea, maombi na maombezi na sala. Anasema hawakuacha. Kwa hiyo manake hatutakiwi kuacha kuendelea kuombeana, kuliombea kanisa, kuwaombea watumishi wa Mungu, kuwaombea watakatifu. Ombea watakatifu wenzako. Sasa sijui kama umesahau kwamba sisi ni tunatakiwa tuwe watakatifu. Watakatifu, watakatifu. Sasa ni eneo ambalo mara nyingi nafikiri hatuliombei au hatutaki kulitajataja, lakini lazima mioyoni mwetu tujue kwamba tunapaswa kuwa watakatifu. Na wewe ukiwa unaomba, ombea watakatifu wenzako, kwa sababu iko vita, msongamano wa namna mbalimbali. Ombea wenzio, endelea kuwaombea ili waendelee kukaa katika utakatifu, waendelee kukaa katika imani ya Yesu Kristo, waendelee kukaa katika amani ya Bwana Yesu Kristo, waendelee kukaa katika upendo wa Bwana Yesu Kristo. Tujaze huo upendo, upendo wa Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ombeana katika hayo ili iendelee kufurika katika kanisa. Kuna mambo mengi mabovu yameingia kwenye kanisa ambayo tunatakiwa tuyang'oe, tuyakemee katika jina la Yesu na kuomba ili kwamba yavurugike, yaondoke. Kuna vitu vinaingizwa ingizwa ambavyo sivyo. Watakatifu, Biblia inasema watakatifu walioko duniani. Jamani, Bwana Yesu atusaidie, atusaidie, atusaidie. Kwa hiyo inatajwa sifa ambazo tunatakiwa tuendelee kuwa nazo na namna inavyotakiwa tuendelee kubebana, kusaidiana. Usiendelee, nikukumbushe tena, nikuombe tena, nikuonye, usiendelee kujibeba mwenyewe, kujiombea tu na kujitakia tu mwenyewe mibaraka. Takia na wengine, ombea na wengine. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Unaona sifa hizi na mambo yanayotajwa hapo ni mambo ya kipekee sana: hekima, ufahamu wa rohoni. Haleluya! Haya ni mambo yanayostahili kuwa nayo na kuyalinda, yadumu kwetu, yadumu kwako katika jina la Yesu sasa na hata milele. Anasema wakaombeana, wakaombea wenzio. Kwa hiyo kuna kuombeana, kuna kuombeana na kuombeana ili kujazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu na hekima na ufahamu wa rohoni katika hekima yote. Haleluya! Kuombeana, kujazwa maarifa. Ni maombi yangu na kiu yangu tuendelee kujazwa maarifa ya mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Haleluya! Tujazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Tujazwe hayo, ukajazwe. Omba maombi ya namna hii, kujazwa maarifa ya kimbingu, hekima ya kimbingu, ufahamu wa rohoni, yawe ndani yetu, yawe ndani yako. Omba mambo hayo, ni muhimu sana. Kujazwa hekima ya Mungu, kujazwa maarifa ya mapenzi yake. Neno hili maarifa ya mapenzi yake, maarifa maana yake yatatusaidia kujua namna ya kufanya, namna ya kutenda, namna ya kuenenda, namna ya kusaidiana, namna ya kushikamana. Itatusaidia maarifa ya mapenzi ya Bwana ili tujue mapenzi ya Mungu wetu anayoyataka asubuhi, mchana, jioni, usiku, kila siku, kila saa, kila dakika, kila wakati, nyakati zote tunapaswa kuyajua maarifa ya mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Maarifa ya rohoni. Kuna maarifa ya duniani, kuna maarifa ya rohoni katika Mungu Baba. Kuna maarifa ya darasani, watu wanasoma wanapata maarifa mbalimbali, na maarifa wakati mwingine wameyatumia kufanya uovu, kufanya mambo ya uhovyo kabisa, na dunia inazidi kuharibika. Wako wasomi wengi, badala ya kufanya mambo ya kisomi umefanya mambo ya kigizagiza, mambo ya hovyo, mambo ya hovyo kabisa. Umepata usomi, huo usomi ukusaidie ili Mungu aendelee kutukuzwa na wengine waendelee kupata maarifa mazuri, wafanikiwe. Bwana Yesu akusaidie ujazwe tele maarifa ya mapenzi yake, ili uyafanye mapenzi ya Mungu Baba, ili uendelee kuishi katika mapenzi ya Mungu Baba. Mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo ni sisi kuwa na upendo. Anasema pendaneni. Hayo ndio maarifa ya mapenzi yake. Mapenzi yake ni hayo, na hiyo ndio hekima ya Mungu, kujaa upendo, kupendana, kuombeana, kubebeana na kushikamana katika njia ya Bwana. Ndiyo maarifa ya mapenzi yake, ndiyo mapenzi ya Yesu. Sisi kutembea pamoja katika umoja wa Roho, kuendelea kushikamana. Anasema hawakuacha kuombeana, kuwaombea na wengine. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Katika mstari ule wa pili, neema na amani ziongezeke kwenu. Basi nami nakutakia kuwa na neema na amani tele inayotoka kwa Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nawe na familia yako malangoni pako. Hiyo neema na rehema za Bwana zikaendelee kukujaza, kukujaza, kukujaza katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini maarifa tele yakawe juu yako. Ukikosa maarifa ya rohoni ni hatari, ni hatari sana.
Maana yake shetani ataleta vitu vyake. Unajua kuna maarifa ya kishetani, kuna maarifa ya kibinadamu, kuna maarifa ya kimungu. Sasa tunatakiwa tuwe na maarifa ya kimbingu. Maarifa ya kimbingu yanatusaidia kuyashinda maarifa ya kipepo, ya kichawi, ya kishetani ambayo huja nayo ili kutuzidi au kutuangamiza. Lazima tuwe na maarifa ya rohoni, kwa sababu tusipokuwa na maarifa ya rohoni, maarifa ya rohoni katika giza yatakuja. Yapo yanatembea tembea, yapo na watu wengine wamezidiwa, wameharibiwa. Tunapaswa kuwa na maarifa ya rohoni na ufahamu wa rohoni, kwa sababu shetani anakuja na ufahamu wa rohoni, lakini wa rohoni wa giza. Anakuja na giza. Akija na ufahamu wa rohoni wa giza, kama una ufahamu wa rohoni wa nuru, ufahamu wa rohoni wa giza utakushinda, utakumeza, utakubabaisha, utakuangusha. Kwa hiyo lazima, kama anavyosema katika hii Wakolosai, tujazwe maarifa ya mapenzi yake, maarifa ya rohoni. Kwa hiyo tujue namna ya kuweza kumshinda adui. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tujue namna ya kupambana na kumkwepa, namna ya kuzima mishale yenye moto. Lazima tujue namna ya kuvaa silaha za rohoni, namna ya kusema, namna ya kujibu. Najua Yesu alimjibu vizuri na kwa kumshinda tu kwa maneno hayo. Shetani alipomjia kwenye yale majaribu matatu, na alimshinda kwa sababu Yesu amejaa maarifa ya rohoni, amejaa neno. Yeye ni neno, yeye ni Mungu. Yeye alikuwa katika mwili kweli, na alimshinda akiwa katika mwili pia, na katika roho alijaa nguvu ambazo alimshinda huyu aliyekuja kwa roho, lakini katika giza, yani Ibilisi Shetani, alishindwa. Kwa hiyo Yesu ambaye amejaa uweza wa roho, amejaa uweza wa kufufuka, atatufanya fikra zetu zifufuke na tuwe macho na tuwe makini na tuweze kumshinda adui ambaye ana mbinu mbalimbali za namna mbalimbali za kutaka kututeka au kutunasa au kutuharibia. Basi na ujazwe maarifa ya rohoni na hekima ya Mungu katika Yesu Kristo, ili uweze kuendelea na uweze kupambana katika ulimwengu huu ambao una mapambano ya namna mbalimbali, una mashindano ya namna mbalimbali, una vita vya kila namna, na kila siku vita itakuwepo na ipo vita ya ulimwengu wa roho ipo. Basi sisi tunaweza kuishinda kwa sababu Baba yetu wa mbinguni ametupenda, na ndio sababu anasema tuombe kujazwa hayo maarifa ya mapenzi yake. Ninaomba sasa, na tunaingia kwenye maombi sasa, kwamba tukaendelee kujazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima ya Mungu na yale ya rohoni katika Roho. Amen. Bwana akubariki. Karibu kwenye maombi sasa katika jina la Yesu. Inua mkono wako pamoja nami ukisema, E Mungu Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa pendo lako. Asante kwa fadhili zako. Ninaomba unisikie tena. Ninaomba uniangalie tena. Ninaomba unitetee tena. Ninaomba unipiganie. Ninaomba unitakase kwa damu yako inayonena mema. Asante Yesu kwa pendo lako. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba tena neema yako ya kunijaza. Ukanijaze maarifa ya mapenzi yako. Ukanijaze maarifa ya mapenzi yako. Rudia tena, ukanijaze maarifa ya mapenzi yako, ili nikawe mtu aliyejazwa maarifa ya rohoni, nijue jinsi itakavyo nipasa kushindana na kuzipinga ila za shetani. Yesu nisaidie, kwa kuwa yule adui huja kwa maarifa mbalimbali na hila mbalimbali, nami naomba unijaze uweza wako, ili nijue jinsi ya kuzishinda hila zake zote, niweze kuwashinda watu wenye hila mbaya, niweze kuendelea kukutumikia kwa furaha, kwa uaminifu, kwa amani, kwa imani, katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Bwana Yesu, asante. Ninaomba mtu huyu, sisi sote watoto wako, watumishi wako, wajoli wako, tukajazwe hayo maarifa ya mapenzi yako asubuhi, mchana na jioni, kila wakati tukajazwe hayo maarifa ambayo e Bwana tunapaswa kuwa nayo. Maisha yetu yote yajazwe maarifa ya rohoni, maarifa ya mapenzi yako e Bwana, ili tuweze kuzishinda ila za adui na kazi zote za giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yale yote ya ufalme wa adui ambayo yamejipanga tutaweza kuyashinda tunapokuwa tumejaa maarifa yako, tunapokuwa tumejaa ufahamu wa rohoni, tunapokuwa tumejazwa ufahamu wa rohoni, tutaweza kumshinda yule adui anayekuja kwa jinsi ya roho katika giza. Sisi katika roho, katika nuru, tutamshinda na giza lake. Bwana, tujalie tele tele watoto wako. Ninaomba wajaze tele tele watoto wako, watu wako waliokuamini, ili wajue jinsi ya kuzishinda ila za yule mwovu ambazo zimeenea mara kwa mara. Katika jina lako Yesu ninaomba, o neema yako ikawe pamoja nasi, ikawe na vijana, ikawe na vijana ambao wanahitaji sana kujazwa hayo maarifa ya rohoni, maarifa ya mapenzi yako e Bwana, kwa sababu adui anawinda vijana wengi na wengi wamenaswa katika giza, wamenaswa katika maarifa ya giza ya yule mwovu shetani. Naomba sasa uweza wako utakao wanasua, utakaowatoa katika hiyo mitego, watakaoondolewa sasa, wakaondolewe kwa uweza wako, wakatoke kwa msaada wa Roho wako, wasiwe tena kwenye lile giza, wasiwe tena kwenye vile vifungo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, ninaomba amani, upendo, hekima na nguvu ziwajaze watoto wako, wateule wako, o makuhani watakatifu wako pote duniani, na waombea wajazwe maarifa na mafunuo tena na tena, wakalindwe. Wengine wanashambuliwa, waliosimamia haki na ukweli wanashambuliwa ili kwamba wanyamaze. Bwana, wape sauti yenye nguvu na uwezo, waendelee kutamka, tuendelee kusema, tukemee uovu katika taifa, tukemee uovu katika jamii, tukemee kwa nguvu zako, tupe maarifa ya mapenzi yako, tujue namna ya kusimama, namna ya kuisema kweli yako, namna ya kukemea maovu ndani ya taifa, ndani ya mataifa, ndani ya jamii, tujue namna ya kusimama imara, wala tusiogope, katika jina la Yesu. Tukiwa na maarifa ya rohoni, tutaenda kwa uweza wako, wala hatutaogopa na wala hatutatenda uovu. Baba, ninaomba utujaze, kwa sababu dunia imejaa maarifa mengi mabovu, maarifa ya kupoteza watu. Ninaomba neema yako itujaze maarifa, maarifa ya mapenzi yako siku zote za maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa mtu huyu. Ninaomba pia akaponywe mwili, aondolewe magonjwa, akaponywe nafsi, akaponywe rohoni, akaponywe maisha yake, giza likatoke. Naomba uponyaji kwenye biashara yake, uponyaji kwenye uchumi wake, uponyaji katika utumishi, uponyaji kwenye ndoa yake, uponyaji kwenye familia yake, uponyaji kwa watoto. Ninaomba neema yako na fadhili zako, giza liondoke, mauti iondoke, vifungo viachie, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba, wafurishie amani yako, ikaiwahifadhi hiyo amani yako na uweza wako ukawajaze sasa na hata milele. Amen. Bwana Mungu aendelee kukubariki. Karibu pia kwa ajili ya kumtolea sadaka. Endelea kushiriki huduma hiyo nzuri ya sadaka. Nami naomba sasa sadaka zako ulizotoa, unazotoa, utakazotoa zibarikiwe. Endelea kubarikiwa, zikawe ukumbusho mbele za Mungu, na Mungu akubarikie sana, na Mungu akuzidishie sana katika jina la Yesu, sawasawa na alivyosema kwenye neno lake. Bwana asikupungukie kabisa, bali akuzidishe tele tele katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nimeomba iwe hivyo kwa utukufu wa jina lako. Amina. Pokea namba pia ambazo naweza kuzitumia ni 0787627591, 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel, na Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439. Bwana akubariki. Kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo kwa ajili ya utukufu kwa Yesu Kristo, na ili uendelee kupokea huduma hii mara kwa mara, na Mungu akutunze sasa na kukuwezesha. Neema ya Kristo isikupungukie. Amen.